Baba wa mbinguni, sema Baba wa mbinguni, nimeisikia sauti yako leo, imeniita katika nuru ya upendo wa ajabu. Ninakupokea wewe Yesu moyoni mwangu, umekuwa Bwana tena Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Kuanzia leo ninaamini kwa moyo wangu wote ulikufa, ukazikwa, na siku ya tatu umefufuka. Karibu ndani ya moyo wangu. Kuanzia leo kitabu kilichoandikwa mambo yayonihusu na kichoma na kiharibu kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, na haribu, na haribu kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu. Hebu sema haribika, haribika, haribika kwa damu ya Yesu. Inua mikono sasa. Utashangaa uvimbe utapotea sasa hivi, ugonjwa utapotea sasa hivi, na pepo aliye ndani ataondoka. Naagiza kuanzia sasa, kila mtu aliyeinua mikono kwa Mungu kama ishara ya kujiachia kwa Mungu, ninaagiza kuanzia sasa ugonjwa wote kutokea kwenye miguu mpaka kwenye kichwa ukuache sasa hivi. Anaongea mtumishi wa Mungu, Jini Makata, Subian, Maimuna, jini Mwarabu, jini wa Kimasai, jini Simba, jini mzee, vitoto vya kijini na wanyongelea mbali, nyonga kwa jina Yesu, sio kutoka na kunyongelea mbali, na kunyongelea mbali. Imeandikwa muogope auaye mwili peke yake, lakini usimwogope auaye mwili peke yake, muogope auaye mwili na roho. Yule anayeua mwili na roho amenipa uwezo ule, naamua na kunyongelea mbali kuanzia sasa, na kunyongelea mbali, nyonga, nyonga. Umekaa ndani ya tumbo la uzazi, unamsumbua wakati wa siku zake, anapata maumivu, anapata siku nyingi, ni wewe na kujua. Na kunyongelea mbali, nyonga kwa jina la Yesu, na kunyongelea mbali. Leo ni kiama yako, leo ni kiama yako. Hakuna haja ya kusubiri siku ya kiama. Leo ndio kiama yako, leo ndio kiama yako, leo ndio kiama yako. Achia mfuko wa uzazi, achia mayai azae. Anatakiwa kuzaa mitume, anatakiwa kuzaa manabii, anatakiwa azae wachungaji, anatakiwa azae mawaziri, anatakiwa azae wafanyabiashara. Wewe umemfunga na kunyongelea mbali, nyongelea mbali kuanzia sasa. Roho ya kifo ondoka, hama, come out in the name of Jesus. I command you to come out now. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, come out. Inua mikono yako juu, wote tuinue mikono juu, wote mikono juu. Shatikapa rekapasata herakapasoto. Inua mikono juu wote, kila mtu ainue. Neema ya Mungu inatembea sasa. Kila mtu ainue mikono juu. Neema ya Mungu inatembea. Hata kama hujaja mbele, na iamuru neema ya Mungu itembee. Neema ya uponyaji, neema ya maajabu. Inua mikono juu. Neema ya ishara inatembea. Punga mikono hewani, sema Bwana niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana. Naamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, uguswe na mkono wa Mungu kwa jina la Yesu. Uguswe na mkono wa Mungu kuanzia leo. Naamuru mkono wa Bwana ukuguse, ukuguse, ukuguse kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukuguse. Guswa, guswa, guswa biashara. Takapasha, rakapasata. Mkono wa Bwana ukuguse. Bwana uangalie mkono ulio juu, mguse huyo, gusa biashara yake, gusa kazi yake, gusa ndoa yake, gusa, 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 gusa. Leo huzuni yake toeke, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Natangaza afya, afya kwa kila mtu. Uwe na afya kuanzia leo, uwe na uzima kuanzia leo. Usafiri, upate mtaji, uolewe, uchumbiwe, uwe na maisha mema kuanzia leo. Waliokuloga nimevunja nguvu zao. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Piga makofi kwa Yesu. Umepona. Umepona. Cheki mwili wako, hakuna maumivu tena, na ugonjwa ule hautarudi tena, na uoga ule hautarudi tena. Rudi kwenye kiti chako, watu wampigie Bwana makofi. Shatukusakipa periama kapashata tindiki.